Hii ni mashine yetu ya kusaga viungo mbalimbali. Tunasaga mdalasini, tangawizi, iliki, pilipili manga na kadhalika. Kwa ujumla inasaga viungo vya aina mbalimbali. Hii mashine ina sehemu tatu. Ya kwanza ni sehemu ya kuwekea mzigo ambao unaenda kusagwa. Alafu eneo la pili ni kwenye sehemu ya mota ambayo ndio inaendesha hii mashine ambayo imeunganishwa na mkanda, lakini pia ina sehemu ya kutolea mzigo. Kwa hiyo ukishakuja na mzigo wako unachomeka umeme hapa. Ukishachomeka unawasha, mashine itaanza kufanya kazi. Uhakikishe kwamba hakuna mlio wowote wa tofauti. Kama kuna mlio wa tofauti, basi unazima mashine, alafu unaangalia huo mlio unatoka wapi, ndio unaendelea na kazi. Kwa hiyo sasa hapa tumewasha, tumeona mashine haina mlio wa tofauti, ni mlio wake wa kawaida. Ukitoka hapo tunaanza kuweka material na kuanza kusaga. Leo tunasaga mdalasini, tunasaga mdalasini. Japokuwa kabla ya kusaga unatakiwa uhakikishe mdalasini wako umekauka vizuri kwa kuanika juani au kwenye dryer. Baada ya hapo unauvunja vunja kama ni magome makubwa. Baada ya hapo unakuja unaingiza kwenye mashine yako ili hali ikiwa imewaka. Mzigo unapaswa uwe mkubwa, lakini tuna sample kidogo kwa ajili ya kusikia. Basi hapo shughuli yako ya kusaga mdalasini unakuwa imeisha, na hii ndio product yetu sogeza kwa huku kama unavyoiona. Sasa baada ya kumaliza kusaga bidhaa yako, utakuja utafunua ndani kuangalia kama ndani bidhaa yote imemalizika kusagwa au kuna iliyobakia.
Tunatumia spana size 19